Nyama icio warĩire werehe rũa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walikula wakasahau na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na kushukuru. Ndio Bible inasema hata wakati tumepata kitu ya kukula, tuambie Bwana ni asante. Sasa hawa hawakukumbuka Mungu hata kushukuru wakikula nyama, lakini Mungu anajua walikula nyama. Rĩu Ngai arakĩmera atĩrĩrĩ, nĩguo nyama nĩ mwakĩrĩire, mũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ, mũtikĩrehe karũa kau mwatigirie. Haleluya. Kuna mtu ako na ngozi siku ya leo? Kuna wakati tulipewa kazi ya kuchinja mbuzi nyumbani tukiwa na ndugu yangu, lakini sikuwa naelewa ya kwamba ngozi ni kitu ya dhamana sana. Sisi tulichinja kondoo tukaiweka nje, naye umbwa akakuja akabeba. Sasa mzee anakuja, mzee hata hana haja na nyama. Ile kitu ilinistua ni hiyo, yeye hana haja na nyama, aliuliza rũa rwĩkũ? Sisi hatukuwa na haja na ngozi, tulikuwa na haja na nyama. Sasa mzee anakuja ananiuliza ngozi iko wapi? Sasa ndivyo Mungu anawauliza siku ya leo, nyama mmekula na hamukunikumbuka. Haya, leteni ngozi. Praise the name of the Lord. Sitaki kuendelea sana. I hope mahali tumefika tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno linatufundisha kwamba hakuna mtu ambaye anastahili kusema ya kwamba sina kitu, sina kitu. Na Yesu akasema yule hana kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Sisi tuliweka ngozi pale, umbwa ikakuja ikabeba. Na kwambia mzee alifuatana na hiyo umbwa kwa kichaka, sijui ikamatia wapi, niliona akirudi na ngozi. Hakuwa na haja na nyama. Naye Mungu wetu anasema leo, sina haja na hiyo vitu kubwa mnafikiria, wewe lete hiyo ngozi katika hii madhabahu. Ama yako ilikuliwa na umbwa. Nginya rũa rũrĩa nĩ ngui. Praise the name of the Lord. Ile unajua vile vitu huwaga tunafikiria si za dhamana, kwa Mungu ni vitu ya dhamana. Ndio wakati walipotoa katika madhabahu, Yesu akaangalia mama mmoja mjane, akasema huyu ndiye ametoa zaidi ya wote, wale wengine wakakwazika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alileta ngozi, hawa wengine walileta nyama, wakifikiria Mungu alikuwa anataka nyama, kumbe Mungu alikuwa anataka hiyo ngozi. Na tena hiyo ngozi itolewe kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu adhuhuri ya leo. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Bwana na ili atuelekeze mahali hapo pengine kwa jina la Yesu Kristo. Reverend, tunakuheshimu hata unapokea mali ya wazee siku ya leo. Umekubaliwa na neno la Bwana kwa sababu neno la Bwana limesema upokee hizi vitu kutoka kwa hawa watu.
Amen.
Welcome.
Tupigie pasta makofi mazuri kabisa, amefanya vizuri sana. Hebu tuketi kidogo tu, tuketi kidogo tu. Anatufundisha mambo ya kushukuru. Na hakika kushukuru ni kitu ya maana sana. Nikuja kugundua ya kwamba ukitaka kuishi maisha mazuri uwe mtu wa kushukuru Mungu. Ukiwa hauna, kushukuru ni kwa aina nyingi sana. Na tunakuja kujua ya kwamba huyu mtu alikuwa rafiki sana wa Mungu, naitwa Daudi. Na ndiye anaandika maandiko mengi sana ya kushukuru Mungu. Hakuna kitu kinafurahisha Mungu kama ombi la kushukuru. Kushukuru ni kitu ya maana, na ukitaka kujua Mungu anafurahishwa na kushukuru, wakati hawa wana ukomaa wa 10 walibarikiwa, yule mmoja alienda kushukuru, alibarikiwa kabisa na akapatiwa viumbe vingine mpya. Mwathani agocwo. Ucio ndaikarire ta andũ arĩa angĩ. Kwa hivyo kushukuru ni kitu ya maana, ni siri kubwa. Na ukitaka kujua, hebu pastor tusomee katika Zaburi 38. Hapo tu ndio nitahubiri kwa sababu ni mambo ya kushukuru Mungu. Psalms 138 hapo mwanzo. Psalms 138. Kuna mtu amefika hapo, naweza kunisomea? Pastor nisomee. Hapo mwanzo.
Amen. Mshukuru kwa moyo wangu, nitakushukuru kwa moyo wangu wote
Endelea.
mbele ya mbingu Nitakuimbia zaburi, nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako.
Bwana asifiwe. Hapo Kikuyu inasema ya kwamba, sijui kama inasema ya kwamba ngukuinira njokerie no andike ngukuinira ngigocaga Ngai ciothe iriho, Ngai iria ingĩ ciĩho iho. Bwana asifiwe. Hiyo ni Daudi alisema haya, akasema nitakushukuru hata kama kuna miungu mingine, kwa sababu hakika huyu Mungu tunaabudu ni Mungu wa kweli. Na ndiposa Daudi akasema ya kwamba ninajua hakika mimi sijiwezi, hakuna chochote ninaweza jiongezea isipokuwa Mungu anisaidie. Kwa hivyo Daudi aligundua Mungu ako na nguvu na uwezo, na ndiposa akasema Mungu nitakushukuru kwa sababu ninajua kuna miungu mingine, hata kama kuna miungu mimi sijali na hiyo miungu, nitakushukuru miungu ingine ikiniangalia. Bwana asifiwe. Na hiyo tu, hakuna kitu kingine Mungu anahitaji. Mungu hahitaji pesa, Mungu hahitaji vitu nyingi. Mungu anataka roho yako ujue ya kwamba hata hiyo nguo unavaa, ile pumzi unapumua siku ya leo, hiyo wakati unakaa bila kugojeka, ujue ya kwamba ni kitu ya maana sana, inastahili kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na ninashangaa sana kwa ile maandiko pastor anatunenea kwamba ati wasee wanaambiwa wewe wakikuja baada ya miezi 3. Bwana asifiwe. Na si wasee peke yake, hata sisi wakina mama, sisi sote watu wanajuana na Mungu, tunastahili kushukuru Mungu wakati wowote. Akitutendea jambo, ambia Baba ni asante. Unaona ũguo ũhana, o ũguo ũikarĩte, kũrĩ andũ meriragĩria mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Vile uko wewe, pengine unalilia, unanungunika katika rohoni mwako, kwani Mungu unanidharau? Kwani Mungu si fulani anakaa, hata ile jirani yangu anakaa vizuri kuniliko. Kwa nini Mungu na mimi nakushukuru? Mungu anakujua vyema. Endelea na kushukuru Mungu vile uko, kwa sababu kuna mwingine wĩriragĩria gũikara ũguo ũhuana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo huyu hakuna kitu kingine alijua, ni siri. Siri ni kushukuru Mungu. Na njia ya kushukuru Mungu si njia ya kutoa pesa tu kama vile wazee watatoa. Njia ya kushukuru Mungu ni nyingi, isipokuwa anasema ya kwamba na usizoee kukuja mikono mitupu mbele zake Bwana. Ndũkaiguage atĩ nĩ wega Ngai. Angalia sisi akina binadamu. Ukimenyera gũthiĩ kũrĩ mũciari, ukamwĩraga nĩ wega mathi, nĩakwĩkirĩrĩ kaũndũ, nĩ wega dadi. Lakini yule anakuja na kitu kina usitu kidogo. Nĩ tũrĩ hamwe? Ũrĩa ũthiaga na kanyamũ gacukari kũrĩ mũciari, nĩ anyitagwo na ũritũ. Ũkĩrora akuaga na kanua, nĩ wega, thank you baba, thank you daddy, thank you mamu. Hiyo kushukuru ya Mungu anasema tushukuru na vitu yetu, na ndiposa hata shetani akiwa mahala hapa ataona aibu wa vile anaona kushukurani. Kwa hivyo mimi sitaendelea kwa sababu hatuna wakati. Wakati wetu ni wakati sasa. Najua siku ya leo kuna Minister Kiondo, sijui kama ndio tutaanza. Karibu Mr. Kiondo, wacha akuje kwanza. Tumpigie makofi mazuri. Huyu Mr. Kiondo, simama hapa. Bwana asifiwe. Na kusimamisha kwa sababu ya wageni. Nampenda sana, hata mkimwona hivyo, ucio ni mutugo wake, aikaraga ũguo. Ni muhoreri, ndathagia, ndarĩ manegene, ndarĩ nakũ, ndarĩ kũhinyuria, ndarĩ atia. Hata wakati mwingine nilikuwa nasema wewe unasimama hapa, hakuna kutokea hapa. Hata wimbo anaimba tu, anaimba pole pole. Sababu hiyo ndio kazi yake. Ninampenda sana, na yeye ndiye anashughulika na ile kazi.